Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na siku ya leo tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Bwana ametuonekania na Bwana ametupigania. Mipango ya adui ilikuwa ni mingi, lakini Mungu ametusaidia, tumevuka salama, na ushindi huu wa ibada ya shukrani unafungua milango mingine mipya ya ushindi. Tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Biblia inaeleza kwa habari ya kushukuru kwa kila jambo, na anasema hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Anataka watu wake twende mbele zake kwa shukrani. Lakini pia tunaona Mungu huwa anataka wale watu ambao wameshukuru kuwaongezea, kufufua vilivyokufa ndani yao na kuwabariki. Lakini pia huwa hakai kimya, anauliza wale ambao aliwatendea lakini wamekaa kimya, hawajashukuru. Wanakuwa wako mbioni sana kupoteza miujiza ambayo imeachiliwa kwao. Ninakushauri sana usije ukazipuuzia ibada hizi za shukrani, kwa sababu yapo mambo mengi Mungu ameyafanya usiyoyajua, mengine unayajua. Unapoacha kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, unapoteza zile baraka, unapoteza ule muujiza, unapoteza vile vitu ambavyo Mungu alikupa katika wiki hiyo husika, lakini haukwenda kwake kwa shukrani. Kwa hiyo nataka mtu mmoja anapoungana katika ibada hii ya shukrani ajue nguvu iliyopo katika kushukuru. Vile Yesu aliwafufua watu kwa nguvu ya shukrani, akamfufua Lazaro kwa shukrani. Tunaona vile Yesu aliongeza mikate, aliongeza samaki kwa nguvu ya shukrani. Tunaona Mungu damu wote alienda mbele za Bwana kumshukuru. Na jitengenezee tu hiyo hali ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, hutakaukiwa maisha yako. Jitengenezee tabia ya kumshukuru Mungu, kwa sababu shukrani ni tabia. Shukrani ni tabia, na ndio maana unakuta kuna watu wengine unampa kitu anashukuru, na mtu mwingine unampa kitu hashukuru. Lakini angalia yule anayeshukuru vile unavyovutika kuendelea kumsaidia. Angalia yule asiyeshukuru vile anavyokukatisha tamaa, hutaki tena kuendelea kumsaidia. Usidhani ya kwamba kwani mimi ninafanya hivi ili nishukuriwe. No, ni ajenda ya Mungu na ni jambo la rohoni. Anayeshukuru anaongezewa, asiyeshukuru alichokipata anakipoteza. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana asubuhi ya leo, twende tukamshukuru Mungu sana. Mimi nina ushuhuda. Wiki hii imekuwa ni wiki ya ajabu sana kwangu. Namshukuru Mungu sana, amenisaidia. Ilikuwa ni juzi kuamkia jana, nilikuwa niko huko Kigamboni kwa ajili ya maombi, na nikarudi nyumbani huku mjini, na nikafika huku, kulikuwa kuna gari yangu ilienda kwa fundi kwa ajili ya marekebisho kidogo. Iliporudi basi nikaichukua usiku ule, nikawa na Roho Bwana akaniamuru nirudi tena nilikotoka huko Kigamboni kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo ikabidi usiku wa saa 6 niwashe gari nirudi tena huko Kigamboni kwa ajili ya maombi. Sasa nilipokuwa nikielekea huko, Roho Bwana akaniambia ya kwamba kuna ajali. Nikaanza kuiona ile ajali. Roho Bwana akaanza kunifunulia, nikaanza kuiona. Kwa ghafla nikapunguza mwendo, nikawa natembea mwendo mdogo sana, kwa sababu tayari nimeshaonyeshwa mbele yangu kuna ajali. Sasa hilo ni gari ambalo nimelichukua kutoka kwa fundi, ninaenda nalo. Kwa hiyo nikaendesha mwendo mdogo, sehemu ya kutembea masaa mawili nikatembea zaidi ya masaa 3. Lakini nikasema imradi najaribu kutii ninachokiona, basi wacha nitembee. Kwa hiyo nikafika salama. Nikafanya yote aliyonipaswa kuyafanya usiku ule katika maombi. Baada ya hapo asubuhi nikawa narudi kwa ajili ya ibada ya siku inayofuatia, kwa sababu siku ya Jumatano kulikuwa kuna ibada pale Sinza, kwa lazima nirudi. Kwa hiyo asubuhi siku ya Jumatano sasa, wakati narudi, nikaona gari linapata mitikisiko. Ndani yangu nikaanza kuona kama kuna ajali. Nikaendelea na mwendo ule ule mdogo, lakini baadaye Roho wa Bwana akawa ananiambia, ananipa maelekezo mpaka nikafika sehemu moja nikapaki gari. Halafu kuna mtumishi mmoja huwa anatusaidia kuturekebishia magari, nikapaki hapo gari kwake. Nikamwambia mtumishi, ninaomba ulikague tu ili gari, wewe likague tu, likague, nina Ndani yangu huko toka jana ninaambiwa kuna ajali kwenye hili gari, naomba ukague. Nimetembea taratibu sana, naomba ukague. Yaani yule mtumishi anainama hivi, anazichomoa zile nati za kwenye matairi kwa mkono. Hakuna hata nati iliyofungwa, ni tairi moja tu ndo lilifungwa nati. Kwa hiyo gari lilikuwa linatembea na nati nyingine zimeanguka. Kwa hiyo gari lilikuwa linatembea bila kufungwa nati. Nikamshukuru Mungu sana pale pale. Nilimshukuru sana Bwana, nikamwambia Mungu asante. Lakini ndani yangu nikasukumwa kwamba niendelee kuwafundisha watu kwa habari ya macho ya rohoni, lakini pia niendelee kuwaombea watu kupata uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho, ili mambo mengine yawe yanatusaidia kuepuka nayo. Kwamba kama nisingeona nini kingetokea? Ndio najiuliza kwamba kama nisingeona jambo gani lingetokea, kama Bwana singenionyesha. Kwa unakuta ni neema ya Mungu tu, ni Bwana tu. Kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, mimi niseme leo ninayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Unaweza na wewe ukawa una jambo la kumshukuru Mungu. Unaweza ukawa na jambo la kumshukuru Mungu pia na wewe. Kuna mambo mengi ambayo umeyaona, usikae kimya. Mimi siwezi kukaa kimya, Bwana amenitendea. Lakini ninasema ya kwamba shukrani ni tabia. Mimi ninashukuru kwa ajili ya siku ya leo, tumeimaliza wiki, lakini katikati ya wiki shukrani zimekuwa ni nyingi kwangu, kwa sababu shukrani ni tabia. Nataka na wewe utengeneze tabia ya shukrani, utengeneze tabia ya kutoa sadaka za shukrani, utengeneze moyo wa kumpenda Mungu kwa shukrani. Uende mbele za Bwana umwambie Bwana asante. Kama si wewe uliye kwa upande wangu, kama si wewe uliyenilinda, kama si wewe uliyeniepusha na ajali mbalimbali. Lakini pia ninaona nguvu ya kujiweka wakfu kwa Bwana ile siku ya Jumatatu ndio inatoa mwelekeo wa wiki nzima. Kwa hizi ibada ninapoandika kwamba ni ibada kuu, ninamaanisha ni ibada kuu katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Haitakiwi hata mtu mmoja azikose, ni ibada kubwa mno. Kwa naenda mbele za Bwana wakati tukimwambia Mungu asante. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Jehova tunakushukuru. Nataka twende mbele za Bwana wale ambao tumetendewa na Mungu tusikae kimya. Lakini kama unadhani ya kwamba haujatendewa na Bwana, lazima ziwepo sababu nyingi za kutaka kueleza, kwa sababu Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Nini maana yake? Yapo mambo mengi anayoyatenda ambayo hatuyaoni tukiwa tumelala, anatusaidia. Mipango ya adui mingi anaiweka, lakini hayajafanikiwa. Giza linakuja linajipanga kutuangamiza, lakini linashindwa. Nini maana yake? Mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Bwana asante. Tukiwa tumezishika sadaka zetu za shukrani, mwambie Bwana asante. Tukiwa tunaenda na mioyo iliyobubujika shukrani, tumwambie Bwana asante. Tutaka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema nyingi sana na neema nyingi, mfalme wa amani. Ninakuja mbele zako nikisema asante kwa vile ambavyo umetutetea wiki nzima hii. Mungu aliye hai, hata mimi ni miongoni mwa watu ambao umewatendea miujiza mikubwa, hata kwa vile ambavyo umeniepusha na ajali. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu umemwepusha na ajali, kwa kuwa hajaiona, lakini kumbe ulimwepusha, na kwa kuwa haikufika hakuweza kujua kwamba kulikuwa kuna ajali mbele yake. Mungu aliye hai, ninaomba utupe neema pia ya kuwa na moyo mwepesi wa kushukuru na kuzibeba sadaka zetu za shukrani. Baba, ninakuja mbele zako, ninakushukuru sana. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunakuja kukushukuru wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima. Tumeyaona matendo yako makubwa, tumeona kupendelewa na wewe, tumeona kulindwa na wewe, tumehifadhiwa na nguvu zako, tumefunikwa na nguvu zako Bwana. Watoto wetu wamelindwa na wewe, familia zetu zimelindwa na wewe, biashara zetu zimelindwa na wewe, kazi za mikono yetu zimelindwa na wewe, Mungu wa kweli. Tunakushukuru kwa vile ambavyo unatulinda. Adui anapokuja kwa njia moja, unamuondoa mbele yetu kwa njia saba. Anapotaka kufanya uharibifu hajafanikiwa na hatafanikiwa. Mungu aliye hai, asante. Tunakushukuru kwa wema wako. Pokea sifa, heshima na utukufu, mfalme wa amani. Baba, tumezibeba sadaka mikononi mwetu, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Tunasema asante kwa maana kama siwe Bwana uliyekuwa upande wetu, mimi na watu wangu tuseme leo umetusaidia Mungu wetu.
Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunapoziachilia sadaka hizi, tunaomba nguvu zako ziendelee kutuhudumia. Tunapoziachilia sadaka hizi za shukrani, tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Mungu uliye hai, tunakushukuru, tunasema asante. Endelea kutulinda, endelea kutuhifadhi, endelea kututetea. Kwa jina la Yesu tuondolee uharibifu wote ambao adui ameuweka kwa ajili ya maisha yetu, hautafanikiwa. Mungu uliye hai, tunakuja kwa shukrani kwa ajili ya ongezeko. Asante kwa maana unaenda kutuongeza na kutuzidisha sana. Kama Yesu alivyoshukuru, ukaongeza mikate, ukaongeza samaki, akalisha makutano, nasi tumekuja kwa shukrani. Mungu uliye hai, fufua vilivyokufa ndani yetu kwa shukrani, kama vile ambavyo ulifufua Lazaro kwa yale maombi ya shukrani. Baba, ninaomba fufua vilivyokufa ndani yetu vya kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu anaenda kufufua vilivyokufa ndani yako. Mungu wangu anaenda kukuongezea kwa ongezeko kubwa. Mungu wangu anaenda kuutunza muujiza uliopata wiki hii, hautapoteza. Shika sadaka yako nzuri kwa Bwana. Utaiachilia hiyo sadaka ya shukrani kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.